Naam, ahlan wa sahlan wa marhaban, karibu katika mpango mzima wa Vurugu Mechi kama utakavyoletwa nami Marere Hassan nambari 8 mgongoni. Vurugu Mechi katikati mwa njano zangu hapo naipa nafasi katika winga kulia na kushoto. Garisha garisha zangu kamfanya golikipa kajisahau na kuleta bashasha katika nyuso za mashabiki wangu. Shukran sana, kama kawaida mimi napiga midi ya kulazimisha. Na ni kwanza tu kupatia matokeo ya Jumapili iliyopita katika ligi ya Peace Cup final ambayo iliweza kuchezwa katika uwanja wa shule ya upili ya Msambweni kule maeneo ya Msambweni. Ilikuwa ni kati ya Kisite wakichuana na Zwere FC. Nakumbuka mnamo dakika ya 8 mchezaji ambaye anajulikana kama Musa Chombo aliweza kupachika wavuni bao lingine kale baada ya kupata pasi kale kutoka kwa Raul Ridha ambao ilipelekea bao hilo kuweza kuweka kifua mbele vijana wale wa Kisite. Kwa hivyo kumbuka Peace Cup Final iliweza kuanzishwa naye waziri wa fedha katika serikali ya kaunti ya Kwale akishirikiana na jamii ya Msambweni ili kuhakikisha kwamba wanaleta vijana pamoja na jamii ile ya Msambweni pamoja, hususan baada ya mgawanyiko kutokana na zile siasa ambazo ziliweza kupita za mwaka 2017 mwezi wa 8 na marudio yake ya mwezi wa 10. Kwa hivyo baada ya hapo mshindi ambaye ilikuwa ni Kisite aliweza kuzawadiwa kikombe, jazi na mpira. Halafu vile vile mshindi wa pili naye pia aliweza kupata seti nzima ya jazi. Kwa hivyo utapata kwamba pia kuna ligi zingine ambazo zimekuwa zikiendelea katika maeneo ya kaunti ya Kwale, ambapo utapata kwamba Jumamosi pia, Jumamosi iliyopita ilikuwa tarehe 20 katika uwanja wa maonyesho wa Ukunda kulikuwa na fainali kali ambayo ilikuwa ni kati ya mahasimu wa jadi Bongwe United wakichuana na Bambini FC. Kumbuka Bambini FC inatoka katika wadi ya Ukunda na Bongwe United inatoka katika wadi ya Bongwe. Kumbuka fainali hiyo iliweza kuanzishwa naye waziri wa michezo katika serikali ya kaunti ya Kwale Bwana Ramadhan Masudi Bungale, ambao utapata kwamba kwa majina yake kamili ligi hiyo ilikuwa inajulikana kama Ukunda Super Cup. Kwa hivyo baada ya dakika 90 walioweza kuchukua taji lile ilikuwa ni Bongwe United ambao waliweza kuilaza Bambini FC magoli 3.